الله الرحمن الرحيم. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جزاك الله خير الجزاء. نسأل المولى جل جلاله أن يجعل ذلك في ميزان حسناتك إلى يوم القيامة، يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Tuomba tusongee mbele, walioko nje waweze kuingia ndani inshallah. Tusongee mbele inshallah, walioko nje waweze kuingia ndani ili tuwe na umakinifu inshallah. Tafadhali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له، الواحد الأحد والفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي دائم لا يموت أبدا، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، watukufu wa Islam, kwa mara nyingine tena أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيد الأنبياء Muhammad في الجنة. Leo tutakwenda kujifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoisimulia Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yaman, hadithi ambayo lau tutaisikiliza kwa makini itakuwa ni solution ya matatizo mengi sana yanayotukabili katika miji yetu, katika misikiti yetu, katika majumba yetu. Hadithi ambayo Hudhaifa ibn al-Yaman anaisimulia ni hadithi ambayo inasikitisha na kuhuzunisha kama bado hadithi hii tutakuwa hatuifanyii kazi na kuizungumza kwa wingi katika misikiti yetu, ili palipokuwa na kiza pawe na nuru, na palipokuwa na matatizo pawe na utatuzi wa matatizo hayo. Hudhaifa ibn al-Yaman anasimulia, anasema kana nnasu yasaluna rasulallahi anil khair, watu walikuwa wanapenda sana kumuuliza Mtume mambo ya kheri, mambo mazuri, nifanye nini nipate pepo, nifanye nini Mungu anipende, nitoe kitu gani sadaka, mambo ya kheri. Wa kuntu as'aluhu ani shar, lakini mimi nilikuwa namuuliza Mtume kuhusu shari, kinyume na wenzangu. Wenzangu wengi wanauliza kheri, lakini mimi nikawa namuuliza Mtume kuhusu shari. Na lengo la kumuuliza Mtume shari mara kwa mara, shari ni nini? Kitu hiki vipi? Mtihani huu vipi? Fitna hii vipi? Matatizo haya vipi? Hayo ndio yalikuwa maswali yangu kwa Mtume. Makhafatan an yudrikani, lengo langu namuuliza Mtume mambo ya shari ili nisije nikaingia katika shari, ili nisije nikadirikwa na shari, niweze kuiepuka. Mara nyingine watu huwa wanajua maovu si kwa sababu ni waovu. Siku nyingine nilipohadithia habari ya bangi, kuna kijana mmoja aliniuliza, shekhe, zamani ulikuwa ukivuta nini? Maana unazijua zile handasi na shtimu zinazokuja zote, namna watu wanavyofanya. Nimekusikia kwenye darsa wanasema wakiitisha banki wanapiga vidole. Haina maana mtu kwamba na yeye anavuta au ameingia katika shari. Araftu shar la lishar bal litawaqihi wa man la ya'rifu alkhaira min ash-shar waqa'a fihi. Nimeijua shari si kwa sababu mimi ni mtu wa shari, nimeijua haramu si kwa sababu mimi ni haramia, Kwa sababu ya kutaka kuiepuka, nijue hapa ni pabaya, nitapinda hivi, nitaingia hivi, nipate kuokoka. Waman la ya'rifu sharra min alkhair, alikuwa hajui kheri ni ipi na shari ni ipi, lazima ataingia siku moja, kwa kujua au kwa kutokujua. Hudhaifa ibn al-Yaman anasema kuntu as'aluhu an sharri makhafatan an yudrikani, kuna muuliza sana Mtume shari ni nini, ili nisije nikaingia katika shari. Nikamwambia siku moja, ya Rasulullah, kunna fi jahiliyati, sisi tulikuwa katika ujinga. Jahiliya yani ni wale watu kabla ya Uislamu, na hali ilivyokuwa katika ujahilia wenyewe wanaieleza: na'budu al-asnam, na'kulu al-maita, naqta'u al-arham, nusi'u al-jawari. Zote hizi walikuwa wakizifanya, qata'u al-arham, nusi'u al-jiwar, majirani hawatupendi, hatupendani, tunakula haramu, tunakulana sisi kwa sisi, wanyonge wanaonewa. Vitu vyote hivi katika ujahilia vizungumzie, na ibada ya masanamu ndio iliyotanda. Mtu anakwenda kiwandani, ana oda, namtaka Mungu, maana miaka miwili sasa hivi sina Mungu, mtengezeni Mungu. Anatengezewa Mungu wake, anakanyagwa kati ya vidole viwili gumba, na fundi anaanza kuchonga. Mwenye Mungu yuko pale anasubiri Mungu wake. Dakika 10 15 anaambiwa tayari Mungu amekanyagwa kwa vidole gumba vya mguu, anachongwa pua, mdomo, masikio. Atakayekwenda kumwabudu anasubiri pale na tabasamu kwamba Mungu anatayarishwa. Dakika 5 zile likimfika lolote, sijui ni Mungu gani atakayemwokoa, kama Mungu ndo anatengezwa hapa. Hiyo ndo hali ya ujahilia walivyokuwa. Ndo mmoja katika masahaba anasema, siku moja nilimwacha Mungu wangu, yani sanamu langu, narudi kutaka kuabudu, fawajadtu anna sanami yataqataru maa, nikapata maji juu yake yanadondoka, nikitizama nikinusa harufu ya mkojo, kiangalia pembeni nikampata mbwa, kumbe mbwa amekojolea sanamu wangu, mwenyewe anaita Mungu. Nikasema kwa hakika Mungu hawezi kukojolewa na mbwa. Akasema arabbun yabulu thulubanu birasihi laqad dalla man balat alayhi thaalib bari'tu min al-asnam fi al-ardi kulliha wa abadtu Allah alladhi huwa al-wahid. Hilo ndilo lilomtoa kwamba kiumbe alichokiumba Mungu kama mbwa hajui kati ya sanamu na Mungu, hajui kama huyu ni Mungu wangu anamkojolea, basi kutoka leo huyu si Mungu tena. Basi watukufu wa Islam, Hudhaifa ibn al-Yaman anasema fakuntu as'aluhu an sharri makhafatan an yudrikani, nilimuuliza Mtume kuhusu shari ili nisije nikadirikwa na shari. Kunna fi jahiliya, tulikuwa katika ujinga ya Rasulullah, hatta jitana bihadha alislam bihadha ad-din, mpaka ulipokuja na dini hii tukaondoka katika ujahilia. Hatta jitana bihadha alkhair, leo umekuja ya Rasulullah na khairi hii. Ataita wannasu fawda la tamurru bihim illa ala sanamin qad hama fi sanamin. Alipokuja Mtume dunia aliikuta hivyo, fawda, chaos, kila pahala fujo tu. Kama ni nyumba, kitanda kiko chooni, kiti kiko huko, kijiko kiko ndani, kila pahala kumetapakaa vitu ambavyo havipo pahala pake. Aloiweka sawa nyumba hii ya dunia ni Mtume Muhammad, kwa siasa yake nzuri na mafunzo yake mema. Sasa hata jitana bihadha alkhairi, leo umekuja na khairi hii ya Rasulullah, hii khairi ya Uislamu umekuja nayo. Fahal ba'da hadha alkhairi min shar, na kuuliza ya Rasulullah, baada ya khairi hii ya Uislamu tuliyokuwa nayo sasa hivi itakuja shari? Mtume akasema naam, shari itakuja. Hudhaifa akauliza tena, wa hal ba'da dhalika shar min khairi, je, baada ya hiyo shari uliyoitaja Itakuja kheri? Mtume akaitikia tena naam. Akauliza tena Hudhaifa, wa ba'da hadha alkhair min shar? Yani mara tatu maswali yanajirudia rudia. Tuko kwenye kheri, itakuja shari, itakuja kheri, itakuja shari, itakuja kheri, itakuja shari, mara tatu itakuwa mambo yanajirudia. Lakini sasa ile kheri ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Hudhaifa ibn al-Yaman, alisema hiyo kheri ya mara ya tatu ambayo itakuja, wa fihi dakhanun, itakuwa na vumbi na chenga, haiko sawa, haiko safi. Waislamu walikuwa katika kheri wakati wa Mtume, ikaja shari, itakuja tena kheri, itakuja tena shari, itakuja tena kheri, lakini kheri na vumbi, haiko clear. Kama ni television, ile television inaonea wewe ukawa hutaki hata kutizama kwa sababu ya, lakini unaona picha, mtu anasoma taarifa ya habari au football kama wengine wanavokesha wakakosa kusali kwa ajili yake. Zote hizi zipo, lakini huoni wewe ukatulia. Allahu Taala atajalia kheri hiyo itakuwa na shari, itakuwa na chenga na vumbi, haiko sawa. Hudhaifa ibn al-Yamani akamuuliza, ya Rasulullah, wama dakhanuhu, sasa hiyo kheri itakayokuja ikawa inachenga na vumbi, ni nini sababu ya vumbi lake? Kwa nini itakuwa haiko safi? Ni kheri lakini haiko safi, ina vumbi. Vumbi linaletwa na nini ya Rasulullah? Mtume akasema, qaumun yahduna bighairi hadyin, wakati huo kutakuwa kuna watu wanawaongoza watu, wanawaelekeza watu katika njia ya hidaya, wanawapeleka watu katika njia ya amani na imani. Hupita katika misikiti wakatoa mawaidha, wakasimama kwenye viriri, kwenye mimbar, wakatoa, wakazungumza na Waislamu, wakazungumza na watu, wakawa wapo katika community mbalimbali. Alhasil, wakawa ni hudatun, wanategemewa katika kuwaongoza watu katika jambo la imani, lakini bighairi hadyin, watakuwa wenyewe hawana tools, hawana nyenzo za kuongezea, hawana uongofu. Wanaongoza lakini sio ahlul litilk, hawana nyenzo za kuongozea. Ndugu zangu, Hudhaifa ibn al-Yaman alituokoa sana kutokamana na hadithi hii, na kila nikitupa macho naona haya mambo yalikuwa yakizungumzwa na Mtume, wallahi tunaishi nayo sisi. Utitiri wa makhatibu na maduatu na mashekhe na maulama katika East ya Afrika umekuwa mkubwa sana, na wengi wao wana nia nzuri, lakini kwa sababu kathirun minan nas yuriduna an yuallimu min ghairi an yataallamu, wanataka kufundisha bila ya kufundishwa wao wenyewe kwanza. Matokeo yake awami ya watu wengi waliokuwa hawakupata ilmu sana ya dini wanafika wanakuwa wanamtegemea mtu badala ya kuwapeleka njia ya sawa, anawapoteza na wanadhani kwamba wanafanya sawa. Qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Qari Haitham hafidhahullah amesoma aya hizi hapa kwamba kutakuwa kuna watu wanafanya kitu wenyewe wanaona kwamba wako sawa, wanafanya vizuri kabisa, lakini watakuwa wamepata hasara kutokamana na yale wanayoyatenda, hasara tu, kwa sababu kuna dhawabit maalum wameshindwa kuwa nazo.
Kuna sifa maalum wameshindwa kuzivaa na kuzisoma na kuwa nazo, lakini wewe wenyewe hawajui mipaka yao. Hakuna kitu kikubwa kama mtu kutojua mpaka wake. Mimi ndugu yangu, kwangu ni pale, sivuki zaidi ya pale. Hata ukinipiga mikwaju mimi siendi, kwa sababu kienda zaidi ya pale nitaharibu. Hata Jibrili alikuwa anajua mpaka wake. Alipokwenda Isra na Miraj na Bwana Mtume alifika pahali akasema, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, sisi pia kila mmoja ana pahala pake maalum. Mimi Jibril kwangu ni hapa. Kuna wengine huko hata uwingu wa pili hawawezi kuruka, pawa ya pale mbawa zao haziruhusu. Lakini hapa nilipofika mimi hakuna malaika yoyote anayeweza kufika hapa. Na Jibril ndio Jibril. Mtume anasema lahu 600 janah ma baina janahin ila janahin kama baina as-samai wal ard. Yeye ni Jibril, na alipofika ndo amefika yeye tu, asitarajie yeyote mwingine atafika pale. Kwa hiyo ni mpaka wake pale. Na sisi watu pia kila mmoja na mipaka yake, hawezi kuuchukuliwa mtu yoyote akaingizwa kibla. Tukimchunguza chunguza, kumbe ni tabib jarrah, yeye kazi yake kufanyia operation watu. Wewe si msomi, endelea. Hawezi kupeleka pale ambapo tunahitaji. Yeye ni muhandis mimari, ni architecture au ni engineer, hatuwezi tukampeleka hospitali akafanya watu operation. Lakini ajabu ni kwamba katika dini kila mmoja amejitupa pale na bila ya kujua mipaka yake, kwamba mimi mipaka yangu ni ile wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, ile balighu anni walau aya. Nisimame tu jamani, tusalini sana jamani, tuombe istighfari sana jamani, tuheshimu mwezi wa Ramadhani. Lau angefupiliza katika hayo ingekuwa bora, lakini hutoka mtu maadamu anasikilizwa kama hivi, akaona hapa ndo pahala pa kutoa fatwa, hapo hapo akawa anawatoa watu motoni anawapeleka peponi, wengine anawatoa peponi anawapeleka motoni, hapo hapo anaweza akasema kwa kinywa kipana fulani, mkisikia wanafiki walikuwa wanazungumzwa na Mtume basi ndo fulani, tafikiri anateremshiwa wahi, kwa sababu tu amepata opportunity anazungumza na vitu kama hivi. Na subhanallah, wengine huwa wana watu wao special wa kamera. Bwana, leo naenda kuwapaka, nasema naenda kuwapaka, naenda kuwapaka watu wa mji fulani, twende karekodi, na inarekodiwa, mara nyingine inarushwa ala alhawa mubashara live. Unasikia watu wanavyotukana, watu wanavyofitinishwa, watu wanavyoitwa mafasiki, watu wanavyoitiwa motoni, watu inakuwa fitna ya hali ya juu, na watu maskini hawana habari. Siku moja msikiti mmoja kule Zanzibar, Unguja, amesali imamu anasalisha, fitna ilikuwa pale, yuko katika sijida, amekuja kukamatwa kama paka, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawataki kusalishwa na imamu yule. Wewe, sisi tumekuambia muda mrefu hufai, hufai kutusalisha. Unajuaje kama hafai? Unajuaje? Anakamatwa kama paka, anaondoshwa. Waislamu wamefika hadi hiyo. Kwani hamwezi kumsubiri akamaliza, mkamwita kikao, mkaongea naye vizuri? Hikma imekwenda wapi? Yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Imekosekana. Hamwezi kusubiri mpaka mweke zogo ndani ya sala. Mtu yuko katika kiungo kitakatifu cha sijida anasema na Mola wake, wewe unamkamata unamtoa. Kama Mtume Muhammad angekuwepo angefurahia kitendo hiki? Hivi ndivyo watu wanavyoambiwa wakatazane hivyo. Mwachie amalize, alafu mwite pembeni, ongea naye, wakinaishe watu. Una hoja gani wewe kwamba huyo hafai kusalisha? Wewe unajuaje kama unafaa? Unajuaje kwamba wewe unafaa? Baadaye muombe Mungu, kama unaona hii utaleta fitna, muombe Mungu. Abdullah ibn Mas'ud alitufundisha jambo. Ndugu zangu, pale Iraq kulikuwa na matatizo. Abdullah ibn Mas'ud alisali siku moja salatul fajr, kasalishwa na bwana mmoja. Huyu bwana kumbe alikuwa mlevi. Baadaye Akaanza kuingia kibla mihrab, akasalisha, badala ya kusalisha rakaa mbili akawasalisha Waislamu rakaa nne. Mnajua mambo ya ulevi, haujatoka. Baada ya salamu akawageukia akawauliza, niwaongeze nyingine? Imamu anauliza, ushatuongeza, utuongeze nini? Mbili umeleta nne, niwaongeze nyingine? Abdullah bin Mas'ud alisema nini? La zadana Allahu min amthalik, Mungu asituongezee watu kama nyinyi, wanatosha hawa walio. Sio wewe utuongeze, la zadana Allahu min amthalik, mfano wako wewe Mungu asituongeze, wasije tena watu kama wewe. Hatari, hatari. Basi yule ni sahaba, ametufunza namna ya kudili na watu. Lakini leo matatizo ni makubwa kuliko tunavyotizama, na yote haya ni kwa sababu ya kutokamata mafunzo sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja sasa hivi ni shekhe, kila mmoja ni alim. Ukiingia mjini huwezi kujua alim ni yupi, mufti ni yupi, shekhe ni yupi. By the way, mimi nilienda Rwanda, hamna mtu kuongea, hata mgeni lazima tujue anakuja hapa nini mada zake. Mufti wa Rwanda ananiambia lazima aje OTHMAN MAALIM, tuje tujue kusoma kwake, amesoma vipi, yeye mwenyewe anataka kuongea nini na Waislamu, kwa sababu sisi tuna fatwa zetu hapa. Kuna watu wengine tu wapita njia wanakuja kutuvuruga. Kila mji unakuwa na fatwa yake, au kunakuwa kuna tijah maalum watu wanaelekea. Sasa kuna watu wengine wanapita from nowhere wanakuja pale kwa sababu ndo msikiti, anaingia tu, jamani, haifai kufanya kitu fulani, ni haramu kitu fulani. Mashehe kama hawa wakutimuliwa tu, na pengine shekhe ndo amewasalisha. Ulama wanadharaulika, ulama wanabezwa, ulama wanakosa heshima, ulama wanakuwa hawana thamani, wakati hakuna watu muhimu katika dunia kama ulama. Alaikum bil ulama falaula al ulama la dhalla al ibad. Kaeni na ulama, waheshimuni, kama si wao watu wangepotea. Mtume anasema al ulama warathatul anbiya, ni warithi wa mitume. Warithi wa mitume, wao ndo wana represent mtume alivyokuwa yupo, mafundisho yote ni alim. Ndio Imam Shafi akasema ukiishi pahali ambapo hakuna alim mwanachuoni, hama hama. Leo wanapobezwa wakatolewa thamani, wakawa hawana kauli ya kusema, mpaka wanaogopa ulama. Tuko katika hali mbaya. Wasiokuwa ulama ndo wamechukua viti, wao sio ndo wanawaongoza watu, wanatoa wao fatwa. Vinchi vidogo vidogo kama Rwanda, Waislamu ni wachache, nidhamu ya hali ya juu, na sio nidhamu ya dini tu. Kama mtu ametembea Rwanda, hata nidhamu nyingine za mambo ya kidunia leo wako mbali sana Rwanda kuliko nchi nyingine katika East Africa. Wallahi alazim, hata mambo ya kidunia nidhamu maalum. Hakuna watu watakwenda bila nidhamu. Lazima Waislamu mambo yao yawe systematic, munadhama, iwe kuna daraja na kategori maalum. Sio kila mtu tu anaingia anatoa fatwa. Mimi nasema, we ni nani? Wanachuoni wakubwa kwa nini hawasemi? Kwa nini wanatulia? Kwa sababu wameingiliwa madaraka yao, na hizi ni alama za Kiyama. Bwana Mtume anasema inna baina yaday as-sa'ati la ayaman yurfa'u fihi al-ilmu wa yanzilu fiha al-jahlu, yurfa'u fiha al-ilmu wa yanzilu fiha al-jahlu. Katika siku za Kiyama kutatokea masiku, mambo ambayo ujinga utashuka na elimu itanyanyuliwa. Fayattakhidhu nnasu juhalaahum ulamaahum, watu watawafuata wale majahili, watawafuata wanachuoni wao, wayastaftun, watachukua fatwa kutoka kwao, tupe fatwa kuhusu fulani, tupe fatwa kuhusu fulani, tupe fatwa kuhusu kitu fulani. Hao watatoa fatwa, watawapa fatwa, fayadhilluna wayudhillun, watapotea na kuwapoteza. Zama hizi tunaishi nazo, unaitwa mnafiki hivi hivi, na Mtume sala salam yeye mwenyewe wanafiki alikuwa hawajui mpaka alipoambiwa Fulani na fulani na fulani na fulani na kwa wahi au wanafiki. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Mtume hawajui. Leo kuna watu wanawajua wanafiki. Akamwita Hudhaifa ibn al-Yaman, akamwambia hawa majina yao haya, watu kadhaa, Mungu kishaniambia. Na pia hakuambiwa usiwaue, hakuambiwa usikaa nao vizuri. Abdullah ibn Hudhaifa alifanya, Abdullah ibn Ubay alifanya nini baada ya kumtuhumu mama Waislamu kwamba ni mzinifu? Akafanya mengi. Umar ibn Khattab anamuuliza, ya Rasulullah, dani adribu unqa, uchafu tu, wacha nimkate kichwa. Sema la, mwache, hatta la yaqula an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashaba, taleta fitna kubwa, tunaishi nao, lakini Mungu kishawajulisha, kishatuambia fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Leo hakuna wahi, lakini wanafiki wanajulikana, makafiri wanajulikana, na yote hufanyika katika misikiti. Jamani, nimeshakuja hapa leo, kuna darsa yangu, mtawaona wanafiki hawatonisikiliza kabisa, mtawaona nyinyi. Anazungumza hivyo shekhe, akishaanza tu mnawaona, si nimeshawaambia mie. Anataka asikilizwe na kila mtu, lazima mtu asikilize. Akitoka mtu mnafiki, umepata wapi vitu hivi ndugu yangu? Tashayahu qabla an yataallamu, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Watu wamesoma, watu wameelimika, wapo hawafanyi vituko kama hivi kwa sababu nafasi zao zimeingiliwa na watu wengine. Kwa hiyo anasema Hudhaifa ibn al-Yaman, Mtume aliwahi kusema kwamba kheri itakuwepo, lakini ina shari, ina vumbi ndani yake. Ni nini vumbi lake? Watu wanaongoza bila ya uongofu. Qaumun yahduna bighairi hadiyin, wanaongoza bila ya kuwa na silaha za kuongoza. Vipi mtu atatoa fatwa hajui hata kusoma Qur'an, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata akijua Qur'an hawezi kujua muqaddam na muakhar, hawezi kujua ni ipi mutlaq na mughayyar, ni ipi hakim na mahkum, mufassar na mujmal, hawezi kujua ni ipi nasikh na mansukh. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata akitaka kitabu chake kisomwe vizuri, kuna dhawabit zake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria katika mambo mengi ambayo leo Waislamu wanayavuruga wenyewe. Na niaminini ndugu zangu kwamba tunaoharibu dini yetu ya Uislamu ni sisi Waislamu wenyewe. Waislamu wale ambao wanaivuruga dini ni wao wenyewe, kwa sababu ya kufanya mambo ambayo sio katika mipaka yao, kuingilia wadhifa usiokuwa wake. Ndio maana katika nchi nyingine unasikia watu wamemchagua mufti, watu wamemchagua qadhi al-qudha, watu ili kuwe na nidhamu, isiwe kila mmoja na lake, ili twende sambamba na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote ni kuepuka chaos kama hizo. Nidham, kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Kisha Mtume anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an, kuweni kitu kimoja, msifarikiane. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msigombane, msizozane, mtafeli. Mnataka tufeli mara ngapi Waislamu? Kufeli tumeshafeli zamani, sababu tunazijua. Turudini katika kitabu cha Mungu na kurudi kwa Mungu, wa'tasimu bihablillahi jamia. Waislamu wako vipi? Waislamu wako kama alivyosifu Mtume, mathalul mu'minin fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljismi bisahri walhum. Waislamu ni kama mwili mmoja. Hivi ndivyo tulivyo. Kwani Waislamu hawafurahii Waislamu wenzao wakipata matatizo leo? Waislamu hawasherehekei na kupiga vigelegele Muislamu mwenzao akipata tabu? Hawatukanani. Mwili ndivyo ulivyo huko. Mwili kikiuma kidole, wewe mzima unakesha. Huo ndio Uislamu, na ndivyo Mtume alivyotutaka tuwe. Kaliyadaini taghsilu ihdahuma al-ukhra, kama vile mikono miwili, kila mmoja unamkosha mwenzake. Huo ndio Uislamu. Utafika katika daraja wewe kwa kuishi na wenzako vizuri, Mwenyezi Mungu ataleta baraka katika miji. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Lau wangemwamini Mungu na mtume na wakafanya kazi kama vile wanavyotakiwa Waislamu waishi, tungewafungulia baraka nyingi sana, sio baraka, barakatin kutoka hapo minas samai wal ard, mbinguni na ardhini kote zikaenea. Leo baraka ziko wapi? Maisha yetu tunayaona yalivyo, hayana baraka. Mapesa mengi unaweza ukawa nayo, lakini hayakufai na kitu chochote, kwa sababu hakuna baraka. Kidogo unaweza ukawa nacho, Mungu akikibariki unaona kheri zake. Ndivyo wazee wetu walivyoishi. Wazee waliishi katika hali ya nafasi, nyoyo zao zimeridhika, kwa sababu kulikuwa kuna baraka, walikuwa wanaheshimiana, walikuwa wanapendana, hakuna mambo kama haya. Leo mambo yamegeuka. Watukufu wa Islam, Hudhaifa ibn al-Yamani akaendelea kumuuliza, ya Rasulullah, wa hal ba'da hadha alkhairi min shar? Je, baada ya hii kheri yenye vumbi itakuja shari? Bado maswali yake ndio yale yale. Mtume akamwambia naam, baada ya kheri hii yenye vumbi pia shari iko pembeni, just around the corner itakuja shari. Shari gani ya Rasulullah? Mtume akasema duatun ala abwabi jahannam, duatun, walinganiaji. Duatun, duat ni jamu ya daia au dai, kama qadhi na qudat au zani na zuna au rami na rumatu. Duatun, walinganiaji. Hapa Mtume na wale walinganiaji, madai, lakini katika milango ya jahannam wanalingania katika milango ya jahannam. Man ajabahum ilai qadhafuhum fi, atakayewaitikia hao anarushwa katika moto wa jahannam. Uduatu hao wapo leo ala abwabi jahannam. Kila wanachokifanya ni kile kile alichokisifu Mtume Muhammad. Wanaweza wakaingiza watu motoni, wakawatoa watu motoni. Wao ndo hutoa fatwa na husikilizwa. Kwa bahati mbaya, wakizungumza wanapata support kubwa, na ukitaka kuwakataza utakuwa wewe ndo mbaya. Mwacheni aongee bwana, anaongea kweli huyo. Tunaangamia sisi, tunakwenda sivyo. Haya mambo tunayapeleka sivyo ndivyo, tutaharibikiwa. Tukamatane mikono, tukanyane, la sivyo kila mmoja akisema sio la kwangu hili, itakuja kuwa ile hadithi ambayo wazee wanatutolea siku zote. Sote tunahusika Waislamu, sote tunahusika, aliyekuwa mzee, aliyekuwa mtoto, kila mmoja akiona mazingira haya ajitahidi kumkanya mwenzake. Sote tunahusika. Asiseme mtu mimi sihusiki, maadamu mimi si mtu wa mji ule sihusiki, au mimi si mtu wa jamii fulani sihusiki. Tunahusika sote. Itakuja hadithi ya nyoka na paka na panya na jogoo. Wazee zamani walitupa hadithi, wanasema huyu panya siku moja aliongea na jogoo, akamwambia jogoo, mwenye nyumba huyu baba mwenye nyumba ametega mtego, meuona ndani ule mtego wa panya huu. Sasa nakuomba nisaidie mimi na wewe tukautegue, ule ni kwa ajili yetu. Jogoo akacheka sana, akamwambia panya, uliona wapi jogoo akategwa na mtego ule? Ule wako ule. Sasa tumia mwenyewe maarifa yako peke yako, usiniingize mimi, kautegue mtego ule. Panya anamwambia jogoo, bwana, unatuhusu sote, sisi sote tunakaa hapa, hii nyumba si yetu sote, mimi nimo humu na wewe umo humu, si tunahusika? Kaambia mimi sihusiki. Kuku hategwi kwa mtego huo, mtego wa panya tu, na panya ndo wewe. Oh, panya amemuishia jogoo. Siku si siku, mwenye nyumba amelala, mtego wake usiku akausikia umedata, chaka, akajua tayari, kumbe haukukamata panya, umemkamata nyoka. Nyoka analia lia, anaeka kulia kushoto, anatafuta njia ya kutoka, hawezi. Kiza.
Mwenye nyumba anapeleka mkono, hasira za nyoka zote ameshaziweka katika mdomo wake na sumu ile alimdonoa tu mwenye nyumba, darba moja tu. Asubuhi, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wamekusanyika, jamaa kafa, kafa, kafa. Sasa watu washakusanyika, wanashona sanda na kujitayarisha kwenda kuzika. Watu wakasema tuna njaa, tunataka kupika angalau tupate nguvu za kwenda kuzika. Mwenye nyumba alikuwa na nini vile? Kuna jogoo hapa, kuku. Ah, mkamateni. Jogoo anakamatwa, mshike, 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 mshike. Panya kakaa pembeni, anamwambia jogoo, si nilikuambia huo mtego wetu sote. Sasa tizama, kati ya mimi na wewe mtego huo nani ambaye umemuathiri? Leo nakwenda kuchinjwa mie, kwa heri. Unaziona hesabu za jogoo? Alijua tu panya atakamatwa, kumbe kaenda kakamatwa nyoka. Nyoka kaua mwenye nyumba, mwenye nyumba anakwenda kuzikwa, watu wanataka kupika kitoweo kuku, sio panya. Watu hawali panya. Anapiga kelele panya, ambaye nilikuambia. Hadithi hii ni hadithi za wazee, lakini zina mafunzo ndani yake, kwamba mtu asiseme mara nyingine mimi sihusiki, mimi siye, na wewe utakuja kuingia siku moja, utajua kama ndiye. Mafunzo ya Mtume yakiachwa pahala popote yanaleta athari kubwa sana, kubwa, na watu wanaharibikiwa. Hudhaifa ibn al-Yamani alisisitiziwa na Mtume kwamba shari itakayokuja baada ya kheri yenye vumbi, duatun ala abwabi jahannam, madai katika milango ya jahannam, wanayemwita na mwingiza huko. Jamani, kuna fatwa nyingi sasa zinatoka na ni hatari, ni hatari, na maelekezo mengi yanatoka, ni hatari, na mafunzo mengi yanatoka, ni hatari, kama hayana tijah sahih tulivyoamrishwa na mtume wetu Muhammad, itakuwa hatari na tutakwisha sote katika hii dunia. Kisha kutatawala nini? Kutakuwa na nini? Tutarudi sisi katika zero, asrul hajari, pahala pabaya sana tutarudi, na itakuwa tumeingia katika mahala ambapo kutoka ni tabu. Duatun ala abwabi jahannam. Hudhaifa akamuuliza Mtume, sifhum lana ya Rasul Allah, hebu tueleze wako vipi hao, ni Waislamu hao? Mtume akasema hum min jildatina, hum min jildatina, wao wana ngozi kama zetu, yani ni ndugu zetu, ni ndugu zetu katika sisi Waislamu. Wayatakallamuna bialsinatina, na lugha wanazozizungumza ndio hizi hizi tunazozungumza sisi, kama ni Kiswahili, ni Kiarabu, ni lugha yoyote ambayo tunaifahamu. Yatakallamuna bialsinatina, wanaongea lugha tunazoongea, ni katika sisi, ni jamii yetu, ni watu wetu, ni vijana wetu, ni sisi kwa sisi. Yatakallamuna bialsinatina, wale wa mwanzo na hawa wa pili ni watu tofauti, lakini wanafanana. Qaumun yahduna bighairi hadyin. Mtume aliongeza akasema ta'rif minhum wa tunkir. Kuna mengine ya sawa wanayasema, kuna mengine unaona hasa haya siyo ya sawa. Ni lipi lilowafanya waseme ya sawa na yasiyokuwa ya sawa? Sio ahlu lidhalika almawqif. Ameingia katika cheo sio chake, amechukua jambo sio lake, ameingia katika pahala sio kwake. Kazi ya alim, kazi ya shekhe, kazi ya mwanachuoni ni tofauti na kazi ya dai. Dai ya kazi yake yeye ni tazkiyatun nufus, kuwaraghibisha watu na kuwafahamisha watu. Sio kazi yake kutoa fatwa, sio kazi yake kutoa maamuzi, sio kazi yake. Hii ni kazi ya wanachuoni wakubwa, mashekhe ambao wamebobea katika fani, wanaweza wakasema fatwa hii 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 hii, hii, tukawasikiliza wao. Sio kila mmoja. Ikiwa fatwa ni masulia likulli man habba wa dab, kila mmoja kule anatoa yake, kule anatoa yake, kule anatoa. Huo ndio ugomvi wetu leo tuliokuwa nao, na ndio maradhi yetu, na ndio tunapoharibikiwa, kwa sababu sisi tunawaamini sana ulama wetu. Baada ya kukaa na kufanya research na istinbat, wanaweza wakatoka na fatwa wakatuambia kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Jamani, Fatwa rasmi ni hii, maneno ya dini ni haya, mwongozo sahihi ni huu. Hao ndo wanategemea kwa hilo, sio mtu atoke kule hakuwa katika ngazi kama hii awe anawavuruga Waislamu pahala popote. Hii jamani, tutakwenda pahala pabaya. Duatun ala abwabi jahannam hum min jildatina wayatakallamuna bialsinatina, wanazungumza na lugha ndi hizo hizo zetu tunazoongea. Allah, sasa nifanye nini? Sikiliza suala hilo, na nadhani kila aliyekaa hapa ana suala kama hilo katika kichwa chake. Hudhaifa anamuuliza Mtume, madha afal wa madha ta'muruni ya Rasul Allah in adrakani dhalika zamanu. Ya Rasul Allah, umesema mambo hatari. Sasa mimi nikija nikikutana na zama hizo nifanye nini? Nifanyeje nikikutana na hali kama hiyo, niishi vipi? Si fitna hiyo? Naam, akamwambia naam, in adrakaka dhalika zaman fa'tazil tilka alfiraqa kullaha walzam jama'ata almuslimina wa imamahum. Nakuambia Hudhaifa, ikifika kwamba wewe umeonjwa kukutana na watu aina hiyo, jitenge, kaa mbali na makundi yote hayo tuliyoyataja, jilazimishe kukaa na kundi la Waislamu na kiongozi wao. Hama katika makundi yote hayo ambayo nimeyaeleza. Walzam imama almuslimina wa jamaatahum, nenda katafute pahala palipokuwa na kiongozi wa Waislamu na kundi la Waislamu, kaa pamoja nao. Makundi makundi ambayo yanasababisha fitna na kuleta vurugu, i'tazil tilka alfiraq walzam jamaata almuslimin wa imama almuslimin. Hudhaifa anapewa vitu, kwa hakika tunapewa sisi. Akauliza swali lingine, na nadhani na wewe unajiuliza, famadha ya Rasul Allah law lam yakun lidhalika alqaum imamun wala jamaa. Sasa hawa watu wakiwa hawana kiongozi wala hawana kundi la watu katika jamaa, community, ni watu watu tu, kila mtu yuko kivyake vyake, hakuna kiongozi anayesikilizwa wala hakuna kiongozi wala hasiyesikilizwa, hakuna aslan. Nifanyeje? Mtume akamwambia i'tazil walau an ta'adda bi asli shajara hatta yudrikaka almaut wa anta kadhalik, jitenge, kaa mbali, hata kama ni kwenda katika chini ya mzizi wa mti, ukauma mti ukaishi hapo mpaka kifo kikaja kikakuchukua, wa anta kadhalik, na wewe uko katika hali hiyo hiyo, lakini usiingie katika makundi niliyoyataja. Hadithi ni nzito sana na ni moja katika alama za Kiyama, na alama za Kiyama ni kuwepo na duatu wengi, mashehe wengi, ulama wengi. Na kwa hakika si ulama wala sio mashehe. CD nyinyi sasa hivi mtaziona kila pahali, hatari. Kuna mmoja alikuja kunipa habari siku moja kule Zanzibar, ananiambia bwana, nilikwenda kuuliza kwa muuza CD za Sheikh Othman Maalim unazo? Akanambia yule shekhe, yule mtu wa dunia tu, mashekhe wanaume kweli hawa hapa. Akamuumiza sana, akasema lazima nije nikwambie. Nikamwambia mimi nafurahi sana ninaposikia kwamba najua kwamba Mtume aliwahi kusema watu hao watakuja, na wala mimi sijajitangazia ushehe wala ualim, kwa sababu najua mipaka yangu, na mkipeleleza darsa nyingi zangu ambazo ninatoa, wala misifutu masala, kwa sababu najua sio mwenyewe, na kama nitafutu masala nitasema kauli ya ulama wamesema hivi na wamesema hivi, lakini si mimi. Mimi siye.
Kwa sababu I can't cross beyond that border. Najua mimi mstari wangu ni upi, najua wajibu wangu mimi ni nini, na najua pahala gani nisimame, na nawaheshimu ulama na nawapa fadhila kubwa na nawapa ubora mkubwa, kwa sababu wao ndio wanaotulea sisi. Nilipokuwa Maad Kisauni, kuna mwalimu mmoja akitusomesha somo la lugha nahwu. Basi kuna kijana mmoja alikuwa akiwa sema sema mashehe na wanachuoni, akatuambia sote, na hii kauli nimeihifadhi na nitakufa nayo, asema iyyaka thumma iyyaka an tattahima aliman min alulama, ole wako, kaa mbali sana na kuwatuhumu ulama yeyote awaye, kama ni alim, usije ukamtaja vibaya wala kumsema vibaya. Luhumul ulamai masmuma, nyama za wanachuoni zina sumu. Maana yake nini? Unapomsengenya mtu huwa unamla. Sasa bora umle mtu ambaye nyama yake haina sumu. Mwanachuoni nyama yake haina sumu, ukimla utaharibikiwa. Awe mwanachuoni awe alivyo, usije ukamsema. Ni mrathi, ni mrithi wa mtume huyo, anamrithi bwana mtume hapa duniani, na mtume amewatukuza sana, na mtu atakayemtukuza alimu amemtukuza mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu, hadithi ambayo Hudhaifa ameisimulia naona kama imetuangukia sisi katika zama zetu. Nenda Zanzibar, nenda Tanzania bara, nenda visiwani Pemba na Unguja, nenda Kenya, nenda Rwanda na Burundi na Uganda na kila pale, nenda ulimwengu mzima, utakuta haya tunayoyazungumza yapo. Kuna watu wana nguvu kubwa sana ya kusikilizwa na watu. Kwa bahati mbaya, kila wanachokitema katika midomo yao kipo kinachotambulikana kwamba ni sawa, na yapo mengine ulama wanaona hasa kwamba hawa wanakosea, lakini wao hawathubutu ulama kunyanyua midomo yao, kwa sababu wao ndo wamekuja wamekuwa ulama na wale wamekuwa ndo wanafunzi wao. Nasalullah salama. Lazima tumuombe Mungu turudi katika pahala pazuri. Waislamu tumeletewa mwezi mtukufu wa Ramadhani kurekebisha na kujirudi na kuongoka, ili tupate kusafisha nyoyo zetu na machafu yaliyo katika miji yetu, na dhamiri hasa na nafsi zitakaswe. Nafsi inataka kutakaswa, na ndio maana Allah akamwambia Mtume, rabbana wab'ath fihim rasula, Nabii Ibrahim, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba walhikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Katika suratul Baqara, katika suratu Ali Imran, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Aya zote hizi Mtume anatufundisha kitabu na hikma na anatutakasa. Kama kuna haja ya kutakaswa ni sasa. Sasa hivi tuko katika haja kubwa ya watu kutakaswa, nyoyo zitakaswe, turudi nafsi iwe imeshatakata kama alivyotaka Mwenyezi Mungu, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha min arradhail, iwe imetakata kabisa. Na ukifika katika daraja hiyo, unafika pahala hata viumbe wa Mungu wanakupa ihtiram, wanakujua, wanakuthamini, wanakufahamu, kwa sababu umemfahamu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Man khafa Allah khafahu kullu shay. Inafika hadi mmoja katika watoto wa Abdul Malik ibn Marwan alikuwa mtawala, anakuja pale Maka, anakuta msongamano mkubwa, mahujaji wamezongea, mtawala ndo wali anasema siwezi kuingia pale, mawimbi yale yatanichukua, mawimbi ya watu. Anakaa kidogo, mawimbi yapate kutulia, aende akatufu. Mtawala baada ya muda ametulia, anakuta watu wanajikata mistari wenyewe. Anauliza kuna nini? Akitizama kwa mbali, anamwona mtu anakuja pole pole, kuna alama za utukufu, kuna alama za nuru katika uso wake. Watu wanamwachia njia, anakuja pole pole. Hili nilikuwa nifanyiwe mimi, mbona sikufanyiwa?
Kuna watawala wangapi katika nchi hii? Watu wanajikata wenyewe hivi mpaka amefika, ametufu, ameondoka. Ikabidi aulize swali zito, man hadha, huyu ni nani jamani? Ni nani huyu aliyefanyiwa yote haya? Kwa bahati mbaya sana, pembeni alikuwa mshairi mmoja anaitwa Farazdaq, na washairi ndo washairi tena. Alitaka kumjibu mtawala wa Bani Umayya, lakini alimjibu kimashairi. Washairi ni watu hatari sana ndugu zangu, na ndio maana wanatumiwa katika kila pahala. Na hata Qur'ani kuna sura kamili inaitwa Suratu Shuara, na ndani wametajwa washuarau yattabi'uhumul ghawun, washairi wanafuatwa na watu waliopotea. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaqulun ma la yaf'alun, wanasema wasioyafanya. Mesili silali kwa kukupenda. Ukienda kwao ukimuuliza, unaambia bado kalala. Si alisema halali yule? Wanapiga tonge robo kilo, si alisema hali? Wenyewe wanasema asdaqu shuara akdhabuhum, wale washairi wa kweli ni wale waongo. Kila ukiwa muongo sasa ndio unakuwa mkweli. Ukisema mimi nimekonda kama uzi, ndo watu na kakonda kama uzi. Lakini mtu mnene kilo 150, vipi unasema umekonda kama uzi? Ukidanganya ndo unakuwa shairi zako sasa. Lakini kuna Waislamu katika washairi. Allah akasema illa alladhina amanu, wapo Waislamu washairi wazuri, akina Abdullah ibn Rawaha, akina Hassan ibn Thabit, akina Sa'd ibn Malik, wote ni washairi walikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi na Farazdaq mmoja huyo anaulizwa na mdaa, man hadha, huyu nani? Akasema humjui, hadha alladhi ta'rifu albatha wat'atahu walhillu ya'rifuhu walbaytu walharamu hadha at-taqiyu an-naqiyu al-'arifu al-'alamu bijiddihi anbiya'u Allahi qad khutimu hadha ibn Fatimatin in kunta jahilahu hadha Ali rasulullahi waliduhu hadha kamsifu kamsifu kamsifu. Kumbe ilikuwa ni kijana wa Hussein, ndio Zainul Abidin, katika wajukuu wa mwanamtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umjui huyu? Al-arab al-urbu ta'rifu man ankarta wal-ajamu. Kama umjui unauliza man hadha, kwa sababu walaysa biqaulika man hadha bidairihi, hilo neno lako man hadha wala halimdhuru huyu. Al-urbu ta'rifu man ankarta wal ajam, Waarabu wasiokuwa Waarabu wote wanamjua huyu, kama wewe umjui wale wako, huyu mjukuu wa Mtume. Hadha ibn Fatima, huyu ndo mwana wa Fatima, mjukuu wake. Bijaddihi anbiyaullahi qad khutimu, huyu babu yake ndo mitume wa Mungu, khitma yake, pete yake na khitamu yake Muhammad ibn Abdullah. Hadha at-taqiyu an-naqi al-alamu. Mpaka mwisho yule bwana akamsifu kwa mambo alikuwa anayafanya. Anasema huyu heshima hii kaipata si kwa sababu yeye ni mjukuu wa mtume tu, si kwa sababu yeye kwamba ni mtoto wa Fatima au ni mtoto wa Hussein au ni mtoto wa Ali tu, la, kilta yadaihi ghiyathun amma naf'uhuma, mikono yake ilivyo inakuwa inawasaidia watu. Ni mkarimu, ni mtu mzuri kwa watu, ameishi na watu vizuri. Kilta yadaihi, mikono yake yote miwili ni msaada kwa watu. Ghiyathun amma naf'uhuma. Huyu ma qala la, hajawahi kusema no hata siku moja huyu kwa watu wanaomjia. Ma qala la qattu illa fi tashahudi, ili nisiwe muongo, la yake ameisema katika tahiyatu tu alipokuwa anasali huyu, ile ashhadu an la ilaha illa. Angalia mshairi anavyomwambia, hajawahi kusema no. Anayekwenda nipe 100 hiyo, nipe 1000 hiyo, debe la tende hiyo. Ma qala la qat illa fi tashahudihi, katika tashahudi ndo amesema la. Walaula tashahudu kanat laahu naam, na kama ingekuwa hakuna tashahud hata ile la yake ingekuwa naam. Ndio huyu kakaa hivi, Anamsikiliza sifa za yule bwana anayesifiwa kwamba hajapata sifa hizi isipokuwa kwa kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Farazdaq, kasida hii ambayo wanachuoni wa adab wanasema ni katika ajmalul qasaid, ilimkosti sana, kwa sababu aliyekuwa ndani miezi 6 kwa kasida hii tu, miezi 6 unamsifu mtu mbele yangu mimi, badala ya kunitungia mimi kasida unamtungia miezi 6, mwekeni ndani usitoke, na taklifu kubwa akapata. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba angalia, unapokuwa karibu na Mungu kila kitu kinakuwa kizuri. Unapokuwa karibu na Allah, watu wote wanakuwa kama ni watumwa kwako, wanakutumikia wewe. Limadha? Liannaka ahsanta ila nnas, ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatalama stabada alihsanu insana, wafanyie watu ihsan, watakutumikia wewe tu. Ihsani kubwa ile watu kuwatumikia, kuwa mzuri wa tabia, maneno yako kuwa mazuri, unakuwa social na watu, ni jambo kubwa sana, kwa sababu Mtume ametuambia innaka lan tasaa nnas, huwezi kuwaenea watu wote, biamwalik, kwa mali, walakin tasauhum bihusni alkhuluq, tabia nzuri inaweza ukawaenea watu wote. Na kitu cha tabia kimekosekana, ndo vurugu zote hizi. Imekuwa leo vijana hawaheshimu wazee, mzee haheshimiwi leo. Msifanye hivi wanangu, buda kaa pembeni. Hakuna heshima na wazee. Tutakuwa watu gani sisi kama hatukumheshimu mzee? Mtume anaingia Maka katika tawaf, katika Baitullah alharam, anamuona mtu mzima anakuja, nywele zimejaa weupe. Anauliza nani huyo? Babake Abu Bakr as-Siddiq. Kwa nini anakuja? Kwa nini msimwache nyumbani nikamfuata mimi? Mtume anaona haya, vipi mnamleta mzee kwangu? Vipi mnamtoa huko, mnamsumbua, mnamleta? Mujue kwamba Abu Quhafa, Abu Bakr as-Siddiq, baba yake hapa ilikuwa ni kafiri, sio Muislamu, hajasilimu, na Mtume anamheshimu baba. Mzee nywele zimekuwa nyeupe, hakuna hata nywele nyeusi katika kichwa chake. Mtume anasema halla taraktum shaykha, kwa nini msimwache mzee? Hata akuna ana man yati ilaihi, niwe mimi ndo namfuata, mnamleta huku kwangu, mnamsumbua. Abu Bakar asema ya Rasulullah, huwa ahaqu an yati ilaiki, yeye ndo ana haki kukufuata wewe, wewe ni mtume ya Rasulullah, babangu ana haki ya kukufuata, mimi nimemleta liyuslima baina yadayk, ili asilimu. Unaona, hajasilimu anatukuzwa, nimemleta ili asilimu. Vipi sisi tunaishi na wazee wetu, hatuziheshimu hata nywele nyeupe zao? Kama humuheshimu kwa umri wake, nywele zake nyeupe, kwa nini usimuheshimu? Lakini Mtume aliwahi kusema, akasema kuna watu watawatukana wazee wao wenyewe. Vipi ya Rasulullah? Yasubbu rajulu aba rajul fayasubbu aba, mtu atamtukania mtu mzee wake na yule mtu atamrudishia kumtukania mzee wake, iwe sababu huyu mtu mwenyewe ndo alomtukanisha mzee wake. Leo tunawatukanisha wazee wetu. Pale unapomtukana mzee wa mtu akarudisha tusi, ni wewe umemtukana mzee wako mwenyewe, ni wewe. Na matusi haya ndugu zangu hayasemeki hapa msikitini. Mwambao huu wa pwani ndio chakula chetu, na kama hujui kutukana watu wanajua, kwani huyu anakaa wapi? Wanakushangaa wewe ambaye huyajui hayo matusi, wanakushangaa sababu ni kitu cha kawaida, imekuwa kama ada tu, linamtoka tu mtu akitaka kukusalimia tusi, na hata akikupenda akitaka kukusifu tusi pia sifa. Jamani, hatuoni haya? Mtume wetu ametufundisha maneno mazuri, akasema walkalimatu tayyibatu sadaqa. Hizi zogo zote zinatokana na nini? Kwamba tumeacha manhaju sahihi ya Bwana Mtume. Yeye aliposifiwa na Mola wake hakusifiwa na chochote isipokuwa tabia, wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hiyo tujifanye watu wema wazuri, tuwafae watu wengine, sababu khairukum, mzuri wenu ni yule ambaye anawafaa watu. Mzuri wenu ni yule ambaye atakuwa mzuri kwa watu, kwa watu wake, kwa watu wengine, manufaa yataenea.
Kwa hiyo hasa nachukua munasaba huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada ya hadithi ya Hudhaifa, turudi katika mashina na misingi ya dini sahihi, na mwezi huu tuutumie vyema kuwafaa watu wengine, kuwanufaisha watu wengine. Tupige vita ubakhili. Narudi, tupige vita ubakhili, tupige vita ubakhili. Kuna watu huvimbisha mashavu wakati wa kula, kwa sababu kamuona mtu mgeni katika nyumba yake. Huyu hawezi hata kutoa ubaya wa tende ambao Mtume kasema ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto hata kwa ubaya wa tende, angalau nusu ya tende mpe mtu. Bakhili hawezi kutoa hata ubaya wa tende. Twende mbali zaidi katika kutakasa nafsi zetu, kugawa nguo. Umeona we unazo nyingi, mpe sokuwa nazo. Umeona kwamba wewe viatu unavyo, wapi walikuwa hawana. Umeona kwamba wewe chakula unacho, mpe alikuwa hana. Umeona kwa kila ambacho unaona kimekuzidi au kipo zaidi, fanya kila hali uwape watu wengine, kwa sababu hizi zote zitasajiliwa na zimesemwa katika Qur'an. Watu walioingia peponi walizungumza wakasema, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Walikuwa wanafanya hivi hivi, yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, ndo kazi yao tu, kuwalisha watu chakula tu. Naam, Mtume anasema katika janna kuna ghuraf, vyumba, yura batiluha min dhahiriha, ukivitizama vyumba vya peponi unaona ndani kupitia nje, kama vile kinywaji unavyokiona katika glasi. Akaulizwa, liman ya Rasulullah, ni vyumba vya akina nani? Anasema liman taba kalamuhu, ni kwa yule ambaye atakuwa na maneno mazuri kwa wenzake. Wa at'ama at'am, na yule atakayewalisha watu chakula, yule atakayelisha watu chakula. Masikini leo maisha ni magumu, mtu mlo mmoja tu tabu, lakini mkishakuwa wewe ni bakhili inakuwa tabu tena ya pili. Bakhili hafai kuwepo katika community yoyote, atatia hasara tu, kwa sababu hutamani hata. Kuna bakhili mmoja alijiliwa na mgeni kutoka Iraq. Alipomwona mgeni akageuza na sahani yake upande wa pili. Yule mgeni na yeye alikuwa anataka chakula, sasa akaona gia ya kuingilia katika chakula, ampe salamu za kwao. Akamwambia, marartu bibaiti, nimepita nyumbani kwako. Bakhili akamwambia, kadhalika kana tariquk, hiyo ndio ilikuwa njia yako, hujakusudia kwenda nyumbani, ilikuwa njia yako, umepita. Akaona hili halikufaa, niongeze lingine. Anasema raaitu mraatak, nimemwona mkeo, innaha hubla, mkeo ana mimba. Anaona yeye nitampa habari nzuri, atasikia mke wangu ana mimba, ah, karibu ule. Lakini aliposema mkeo ana mimba, akamwambia la budda an talida yauman, mwenye mimba atazaa siku moja tu lazim, kwani unaona atakaa na mimba milele? Anageuka huku na sahani lake. Akaona ampe bishara, waladat, ameshajifungua. Akamwambia nimekuambiaje, mimba inazaliwa tu. Tau amaini, amezaa mapacha wawili. Asa kadhalika kana ummu, hata mamake aliwahi kuzaa mapacha mawili, si ajabu. Anageuka tu, maanake hampi nafasi angalau kuona ile sahani yake. Mwisho anamwambia mata ahaduhuma, au mapacha mmoja kafa, basi mtoto wako kafa na kuletea habari ya kifo. Anasema alhamdulillah, asingeweza kuwanyonyesha wote wawili mama yao, bora alivyokufa. Kageuka. Mata al-akhar, na wapili pia kafa. Anasema kamfuata ndugu yake akhera, hakuna neno, ataenda kukaa wote. Mwisho anasema wa matatil um, hata mama yao ameshafariki, mkeo pia. Kageuka anasema hazana liwalidaiha, anahuzunika tu huyo na watoto wake walipokufa, basi na yeye kafa kwa huzuni. Wallahi huonji kitu hapa, anamwambia. Kamwishia zote. Unataka kuwa kama huyu? Unataka kuwa kama huyo? Utalisha watu kweli kama hali kama hii? Huwezi. Lakini wapo wajanja nao, mfano wao mabakhili kwa mabakhili, wakionana mambo yanakuwa mazuri. Walikuwa wamegeukia katika sahani wanakula, mabakhili watupu. Akapita bakhili mwenzao akawauliza, madha taakulun, mnakula nini? Wakamjibu, nakulu sum, tunakula sumu. Akaeka mikono hivi akasema, alhayatu haramun ba'dakum, haramu kuishi baada ya kufanyie, lazima nami nife na nyie. Bakhili mwenzao hata ukimwambia unakula sumu atakula na wewe. Au miguu.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Watukufu wa Islam, leo inshallah tunafunga darsa, na mimi ni ndugu yenu, nimekuja katika siku chache, na leo tunamaliza darsa hizi, na kesho inshallah tutakuwa tuna harakati nyingine. Naomba dua kutoka kwenu, kwa sababu na mwaliko Rwanda na Burundi na Kongo, tupate kwenda kuwaona ndugu zetu Waislamu wa kule, ili tupate kukumbushana mawili matatu. Vile vile nakushukuruni sana kwa kunisikiliza. Hii yote si kwa sababu mimi ni mwanachuoni au mimi ni alim, ni kwa sababu na nyinyi mnataka kupata faida kutoka kwangu, bali na mimi napata faida kutoka kwenu, kwa sababu dobi huwa anataka kufua nguo, lakini akitahamaka mikono yake yeye ndio imekuwa safi hata kuliko nguo alizokuwa anazifua. Nawashukuru sana, na hasa nawashukuru wale walionipa mwaliko ambao wamekuwa ni sababu ya mimi kuja hapa. Siwezi kumsahau ami yangu Khalid Rubai ambaye amekuwa ni kiungo muhimu, na Dr. nani ndugu yetu Abdul Hakim Zubaidi. Mwenyezi Mungu awahifadhi matajiri wetu na ulama wetu na hata maskini wetu. Ulama wanasemaje? Alaikum bil ulama laula al ulama la dhalla al ibad, wa alaikum bil aghniya falawla al aghniya la jaa al ibad, wa alaikum bid du'afa falawla ad du'afa la halaka man fi samawati wal ard. Wote wana umuhimu. Jilazimisheni kukaa na mashehe na ulama, kama si wao watu wangepotea. Jilazimisheni kuwa karibu na matajiri, kama si wao watu wangekufa njaa. Jilazimisheni kukaa na mafukara na maskini, kama si wao watu wa mbinguni na ardhini wote wangepotea. Mtume aliwahi kusema, hal tunsaruna wa turzaquna illa biduafaikum, mnadhani nyinyi mnanusuriwa mnapata kwa sababu gani? Kwa sababu ya hawa madhaifu wenu, msiwaache hawa mafukara. Kuna bwana mmoja alitaka kumfukuza ndugu yake nyumbani, naambia nakula bure tu huyu ya Rasulullah, hapa ni kazi yoyote, mimi natafuta na hangaika, yuko nyumbani tu, yeye kazi yake kula tu, namtimua. Mtume akamwambia la, la'allaka turzaqu min ajlihi, pengine riziki zote unazozipata ni kwa sababu yake yeye, usimfukuze. Na maskini pia ni muhimu sana katika society, tusifukuzane, tusikimbiane, tusiachane mkono. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma rudd al-muslimina ila kitabika wa sunnati nabiyyika raddan jamila. Allahumma ihfaz ulama'ana al-barara wa shuyukhana al-kiram ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bifadlika amman siwak واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Matangaziwa inshallah Sheikh CD za Sheikh OTHMAN MAALIM ziko hapo nje zinapatikana. CD za Sheikh OTHMAN MAALIM ziko hapo nje zinapatikana inshallah.
Kabisa mzee bana. Unyama kule ni. Oh, kusikia mwapiga vibano hapo nini? Watu wa huku tu huku Mwembe. Oh, Mwembe kama. Nyinyi kule watu wa mafatwa tu kule ovyo ovyo tu nyinyi. Kila mtu mnafiki tu. Ule kameramani yule yofanyia. Ule kameramani nilimwona provision yule.